Usibebe mzigo mwenyewe. Mwenyekiti amepewa jukumu wilayani, ukifika tu kwenye tawi unawaita wale viongozi wenzako watano, unawaambia kuna 1, 2, 3, hebu tusaidiane, tunafanyaje hapa? Au unaita wale viongozi wa madarasa, unawaambia wewe utasimamia mchango kwenye darasa lako, wewe utahamasisha darasa fulani, wewe utafanya hichi, utafanya hichi. Mnashauriana pale. Mkishapatana, kazi sasa ya mwenyekiti ni kuuliza, aise, darasani kwako umefikia wapi? Anakwambia nimeshawazungukia wote bado wawili. Aise, kazana kazana, Jumatatu nipe majibu. Wewe umefikia wapi? Wewe umefikia wapi? Kwa hiyo mwisho wa siku mwenyekiti anakuwa ametengeneza ile mamlaka yake inafanya kazi, kwa sababu atakuwepo kuhoji. Nguvu ya mwenyekiti ni pale unapohoji watu wakupe majibu, sio wewe unapohojiwa kila kitu. Sasa ukitaka kufanya kila kitu utahojiwa kila kitu, na ni mbaya kama kuna kitu kimeharibika utajifeel inferior kila mtu atakapokunyoshea kidole. Lakini ukiwa umegawa majukumu, ukiwaita unaanza pale kwenye kikao chako, jamani, tulipatana kwamba tuhakikishe kwamba mahafali ya UKWATA angalau kila darasa tunapata 20,000. Ehe, kidato cha tatu jukumu la kufuatilia tulilikabidhi fulani, umefikia wapi? Mimi nimefanya nini? Unamhoji, ukishamhoji unakaribisha na viongozi wenzako wanamhoji, unapata taarifa, unapata taarifa. Ile inakufanya unakuwa super kwenye kiti chako. Lakini ukiwa ni kiongozi kila kitu unataka ufanye wewe, basi ujue kila kitu utaulizwa wewe, na kila kitu kikifeli ujue wewe ndio utaonekana umefelisha. Ila ukiwapa watu nafasi ya kufanya, shule nzima itajua aliyetufelisha ni fulani ambaye alipewa jukumu la form 1. Ukimpa mtu nafasi inakuwa rahisi kumonitor, kumfuatilia, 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 hata kama utamsaidia kidogo, lakini ikifeli wewe utamwajibisha, hautawajibishwa. Haleluya. Sio kama unanielewa. Popote utakapokuwa, wewe ni headmaster, wewe ni daktari mkuu, wewe sijui ni mkuu wa wilaya, using'ang'ane kufanya kila kitu wewe. Hakuna kitu cha thamani kwenye maisha kama kuheshimiwa. Ukimuita mwalimu mmoja ukamwambia mwalimu, hebu naona swala la chakula hapa shuleni linasumbua, naomba usimamie chakula tusikwame mahali popote hapa. Ninajua una uwezo, ninajua unajua kukimbizana kidogo hapa. Chakula kitaka ikwame hapo, na ikikwama unauliza, na wanafunzi watamlaumu mwalimu wa chakula. Lakini ashumu kwenye chakula ndio upo, kila kitu ni upo. Utakuwa na lawama nyingi, na kadiri zitakavyoongezeka utakata tamaa, utajisikia vibaya, utapoteza thamani yako. Ko learn how to delegate your power. Hallelujah. Hallelujah. Kwa Musa alikuwa anachoka, analemewa, baba mkwe akamwambia acha ujinga. Hawa watu ukiwapa nafasi bado sifa ni za kwako. Tusikiliza, tawi likienda vizuri anasifiwa mwenyekiti, hata kama wanaofanya kazi ni wengine. Wilaya ikienda vizuri anasifiwa mwenyekiti, hata kama wanaofanya kazi ni viongozi wa matawi huko. Sasa ukikumbatia kila kitu, rafiki yangu, ujue unajiandaa kutufelisha.